Anafanya biashara ya chini ya milioni 4. Akifanya biashara zaidi ya milioni 4 na kuendelea, huko ni shauri yake. Lakini thamani ya biashara yake, hata kama na kibanda, ili mradi thamani ya vilivyomo humo kwenye vibanda haizidi milioni 4, msimsumbue. Wala halmashauri isiende kukusanya hela hata senti 5. Muangalie tu kama mfalme. Wala mgambo asipite pite pale. Na mimi nitawaomba ndugu zangu wa machinga, mamalisha na nini, wewe kivae kwa jeuri tu hapa hivi.
Ni marufuku kwa sasa kufanya biashara bila kulipa kodi. Biashara yoyote ambayo inafanyika Dodoma sasa lazima kuwe na utaratibu wa kulipa kodi. Ama kwa zile biashara ambazo hazijafikia hatua ya kuwa ni kodi, zitalipa tozo au ushuru. Na kuuza, kama biashara yoyote itafanyika aidha ya kuuza ama kununua bidhaa au kutoa huduma, lazima sasa kuwe na utaratibu wa kutoa risiti. Lazima risiti ziwepo, zitakuwepo risiti ambazo ni za EFD, kutakuwa na risiti zinazotokana na POS machine, au kutakuwa na risiti za kawaida za karatasi ambazo zitakuwa zimekubaliwa na mamlaka za biashara za jiji. Kwa hiyo ni marufuku kwa wakati wowote ule kufanya biashara bila kuwa umejisajili au kutambulika serikalini katika mfumo huo, kwa sababu swala hili Mheshimiwa Rais tayari amekwisha kulirasimisha. Hata kama uwe mfanyabiashara mdogo, lazima uingie kwenye utaratibu wa ulipaji wa kodi, tozo ama ushuru katika eneo lako la biashara.